Napenda kushukuru kwa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu hapa Tanzania kwa ajili ya kutukutanisha wadau katika mwamvuli mmoja wa hii sekta ya viuatilifu Tanzania nzima. Tunashukuru sana kwa sababu tumeweza kukutana nao, kutoa mawazo yetu, kuchangia. Hiyo kama wadau tunashukuru sana kwa mawazo yetu ambayo tumeweza kuwafikishia mamlaka ili watakapokuwa wanafanya marekebisho waweze kukonsida pia kutoka kwetu kama wadau. Hii kanuni kwetu sisi imekuwa ni nzuri sana kwa sababu kuna vitu ambavyo kama wadau tulikuwa tunafanya pasipo kwenda sawa na sheria husika, lakini pia kanuni imeweza kutusaidia sisi kurudi katika mstari wetu na pia sisi kutoa yale ya kwetu ambayo tunaona bado mamlaka inatubana sana sana kwenye masuala mengine ambayo ni sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya uingizaji wa viuatilifu nchini Tanzania. Tunapenda sana kushukuru kwa sababu wameweza kutusaidia sisi, kwa sababu kwa kutuita kwetu sisi na kutusikiliza imeweza kusaidia, ambapo itakwenda kusaidia sisi kufikisha hata hii elimu kwa wale watumiaji wa mwisho. Lakini pia tunapenda kuwashukuru waendelee kukusanya mawazo tofauti tofauti hata kwa wale wadau wa chini, kwa sababu lazima kuna marekebisho ya kurekebisha katika hii kanuni mpya ambayo inaenda kufanyiwa maboresho kama watumiaji wa viuatilifu nchini Tanzania.
Mkutano kama huu unatupa nafasi nzuri sana kama wadau wa tasnia nzima ya viuatilifu nchini Tanzania, kwa sababu ni kitu muhimu sana ambacho kimetokea. Nadhani mara ya mwisho nahisi ilikuwa ni miaka ya 70 na huko nyuma kupata nafasi kama hii ya kutunga sheria kama hizi. Nadhani zitakapopita hizi sheria zitakuwa kwenye utendaji kwa miaka mingine hata 30. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana mimi kama mdau wa tasnia ya viuatilifu nchini Tanzania kuweza kushiriki kutoa maoni yetu katika sekta ya viuatilifu nchini Tanzania na afya ya mimea kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kusema ukweli, na nashukuru mamlaka ya TPHPA kwa kutupa nafasi hii, kwa sababu ni nafasi adhimu sana. Haikuwa lazima sana kwao kufanya hili, lakini imewapendeza kutushirikisha wadau wa sekta ya viuatilifu nchini Tanzania, na mimi kama mmoja wa wawakilishi au mjumbe wa mkutano huu nimepata faraja sana, nimefarijika kuwa katika sehemu ya uboreshaji wa sheria hizi. Of course changamoto tumeziona ni nyingi. Nyingi zilikuwa zinatoa mianya kwa wafanyabiashara baadhi yetu ambao hatukuwa waaminifu katika tasnia hii, tulikuwa tunazichezea kwa maana ya tunafanya vitu ambavyo havina huruma kwa watumiaji wa viuatilifu hivi, ambaye anaweza akawa ni mkulima au ni mtu mwenye nyumba yake anatakiwa afanyiwe ufukuziaji, huduma ya kudhibiti viuatilifu, I mean visumbufu. Sasa kwa ujio wa sheria hii ambayo iko mbele yetu sasa hivi, tumepata nafasi ya kuboresha yale mapungufu ambayo yalijitokeza kipindi kile, na kama yalikuwa yametuminya sana, tumepata nafasi ya kuweza kutoa maoni yetu ambayo yatakuwa yametupa uhuru wa kuweza kulegezewa sehemu ya sheria ili tuweze kufanya biashara kwa uhuru na kwa uaminifu na kwa umoja pamoja na serikali ambayo ni sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa wakati huu, ambaye anatamani Watanzania wote wahusishwe kwenye maamuzi muhimu hususan katika sekta yetu. Naweza nikaongelea kwamba kuna sehemu mbili tatu, of course sheria imekuwa imekandamizi kidogo kwa upande wa sisi wazalishaji na waagizaji wa viuatilifu hivi nchini. Bado tulikuwa tunajaribu kuongea na mwenyekiti wa mkutano kuona namna gani za kutusaidia tuweze either kufanya mambo yawe mepesi, kwa sababu kulikuwa kuna kipengele fulani cha sheria ya viuatilifu in particular kidogo ilikuwa na ukakasi, lakini bado tupo kwenye mazingira ya kuweka sawa na kuona namna gani tunaweza tukaya clarify haya mambo kwa pamoja na tukaenda mbele wote tukiwa tuna furaha na amani na biashara ikawa nzuri kabisa. Wito wangu kwa serikali na TPHPA ni kwamba waendelee na hizi mkakati ambao wanaendelea kusikiliza changamoto za wadau mbalimbali kuanzia mzalishaji, muagizaji, mtumiaji.
Na kwa kuwa wameamua kufungua masikio yao kuanzia kipindi hiki, tunaomba masikio yao yaendelee kuwa wazi, wawe wasikivu, wayapokee, wayafanyie kazi, na pili waturudishie sisi huduma nzuri, na tunaamini linawezekana kwa sababu kama limeweza kuanza linaweza kuendelea. Na nadhani kwa maelekezo ambayo mama yetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia viongozi wake wakurugenzi wakuu wa hizi taasisi ambazo kwa mfano kama sasa hivi tuna TPHPA ambayo mwanzo haikuwepo, wanachokifanya ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo naamini mwendelezo wa hili swala litatupa sisi biashara nzuri na matokeo chanya katika tasnia nzima.
Tunawahusisha wadau ili nao waweze kutoa mawazo yao. Tunawahusisha nyinyi ili na nyinyi muwe part ya hiyo sheria ambayo itaenda kuwa guide nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kuwepo kwenu hapa ni muhimu sana katika utaratibu mzima wa kutunga sheria. Sheria hii kama mnavyojua tunayo hizi kanuni tunazokwenda kuzitengeneza au kuzitunga zinatokana na ile sheria mpya ambayo ilitungwa mwaka 2020. Kwa hiyo kwa ajili hiyo sasa tuna kawaida kwamba ingawa kulikuwa na kanuni katika zile sheria zilizofutwa, tunaweza tukaendelea kuzitumia zile sheria, zile kanuni kwa sheria zile za zamani, lakini zisiwe zinakinzana na sheria hii, zisipingane na sheria hii ambayo sasa kwa ajili ya kuclear hiyo tatizo, ndio maana tumeamua sasa tuzitengeneze tena hizi kanuni upya ili sasa ziendane na sheria yenyewe na zile nyingine zitafutwa moja kwa moja.
Ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali inayofuata utaratibu, ni serikali inayopenda utawala bora, ni serikali ambayo inaongozwa kwa miongozo. Na katika hali kama hiyo, tunaomba kuja kutunga sheria, ni lazima tutunge sheria zilizo bora, tunatunga sheria ambazo sio gandamizi, tunatunga sheria ambazo ni shirikishi. Ndio maana sasa tunapotengeneza hizi regulation tunaanza kuzitengeneza right from now. Lakini additionally, baada ya hii sheria kuundwa, hii sheria namba 4 imeenda sasa kuangalia mambo mapya mengi, na ndio maana tutayapitia leo, ikiwa ni pamoja na kurahisisha biashara ya kilimo. Kwa upande ule wa phytosanitary, tunaenda sasa kuangalia watu wakipita airport huko kunakuwaje, watu wakipita kwa bandarini na mazao na mimea na vikonyo inakuwaje, watu wakitaka kuagiza hivi vitu inakuwaje, regulation inasemaje. Na tumeweka schedule za kutosha na forms. Ukileta viuatilifu vyako tunachukuaje sampuli, tunakutreat vipi, tupime kwa siku ngapi, tuchajiane shilingi ngapi, na tutakaa wote hapa tutakubaliana, na mwisho wa siku tunatoka na kitu kimoja ambacho ni kizuri na ownership inabaki kwenu.